Uke kutoa sauti mfano wa kujamba, chanzo, dalili na suluhisho. Uke kutoa sauti kwa mwanamke ambaye ameshawahi kukutana na jambo hili zaidi ya mara moja, basi anajua ni fedhea kiasi gani huwa anapata na kukosa hamu kabisa ya kuendelea na tendo. Tatizo kubwa kwenye hili siyo ile sauti inayotoka kwenye uke, ila ni mume kutojua hali hiyo ni nini, ama ni ugonjwa, tatizo au ni jambo la kawaida kimaumbile na isimkwaze, ili kumfanya mwanamke awe huru wakati wa tendo na kulifurahia na sio kumuona wa ajabu kimaumbile ama kumcheka. Kwa nini uke hutoa sauti? Umbo la uke lipo katika hali ya mikunjo mikunjo, kitaalam huitwa vagina rugae, ambapo mikunjo hiyo ipo kama mikunjo ya bati. Sasa pindi inapoingia hewa huiminya na kutoa nje, ndo maana kuna mikao ukikaa hufanya uke kufinya hewa ile na hewa kutoka kwa kutoa sauti, ima kwenye jimai, kwenye mazoezi au hata ukiwa unafanya usafi. Ikiwa imetokea wakati wa jimai, kama nilivyoeleza awali kuwa uke na uume huwa mfano wa sindano za hospital injection. Unapovuta hutoa hewa iliyoingia ndani au hufyonza dawa ulioiweka kwenye kichupa. Kitendo hiki hakina tofauti na uume kuingia kwenye uke na kutoa hewa. Sababu za uke kutoa mlio: 1. Urefu wa uke kutoka katika kizazi japo sio wote. 2. Udogo wa uume haswa upana girth, unaweza kuwa na uume mrefu na bahati mbaya ukawa sio mnene kuweza kushika kuta za uke na upepo kuweza kuingia pindi unapoingiza. 3. Watu waliotoka kujifungua japo sio wote. 4. Wanawake waliotanua uke, uke kutanuka kupita kiasi chake. Nini cha kufanya? 1. Angalia mikao ya kufanya ambayo haitaruhusu hewa kuingia ndani. 2. Tumia maji kujisafishia uke kila unapomaliza raundi katika tendo au kujisafisha kila unapotoka chooni au asubuhi.